Iendelee. Unataka kufanya nini? Ati amepanga maandamano. Kwani vijana wataenda kufanya kazi kwa maandamano? Sio ni ukumbavu? Ama namna gani jameni? Ama ni ujinga? Ama ni yote mbili? Eh? Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Watu wa Tigania, mimi nataka niko na pongezi kwenu. Nyinyi ni wakulima wazalendo wa taifa letu la Kenya, mimi nasema pongezi. Mumetusaidia kuzalisha chakula hapa Tigania, hapa Meru ni mahali ambapo wakulima ni watu wa bidii, wanafanya bidii, wanatuzalisha chakula, na ndio sababu serikali yenu mliochagua, mimi niliwaambia tutapunguza gharama ya mbolea. Gharama ya mbolea imetoka 7,000 sasa ni shilingi 2,500, na nimemwambia Mithika Linturi huyu, hiyo fertilizer kufikia next week itakuwa imejaa kwa mastore hii Meru yote na Kenya mzima, ndio wakulima wapate mbegu, wapate mbolea, watuzalishie chakula, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Imagine ati kuna fikiri watu wengine wanasema ati wakivaa sufuria kwa kichwa ati bei ya unga itakuja chini. Sio ni uganga, sijui ama ni uchawi. Wacha niwaulize jameni, mi nataka niwaulize, kwani hii unga ama chakula inatoka kwa hii maduka ama inatoka shambani? Si lazima watu warudi shambani ama ni aje watu wa Tigania? Tunaelewana? Kwa hivyo hawa watu tutawafundisha vile mambo itafanyika. Tumekubaliana? Vile vile hapa nikiwa hii Meru yenu, tumekubaliana ya kwamba mbali na kuzalisha chakula, mbali na kupanga ajira ya hawa vijana, vile vile lazima tupange mambo ya matibabu. Mimi nilisimama hapa mahali nimesimama leo na niliwaambia tutapanga mambo ya matibabu ili tuwe na matibabu ambayo mwana Mkenya hatauza shamba yake ama auze ng'ombe yake ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Mimi nimepitisha sheria nne tayari, hawa wabunge wamenisaidia. Tumepitisha sheria ngapi? Ya kuhakikisha ya kwamba wewe mwananchi wa hapa chini, si kuna watu kati yetu hawana uwezo wa kulipa? Tumesema wewe ambaye huna uwezo wa kulipa, sheria ya Kenya ya sasa, mimi mwenyewe nimetia kidole, inasema mwananchi mwenye hawezi kulipa alipiwe NHIF na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Jambo la pili, wale mnalipa shilingi 500 kwa mwezi kwa sasa na mapato yenu iko chini, tutapunguza kutoka 500 mpaka 300 kila mwezi, kwa sababu ndio wananchi wengi waweze kumudu vile ya kulipa. Jambo la tatu, tumekubaliana kwa hiyo sheria mpya ya kwamba tutakuwa na hazina maalum inaitwa Chronic Illness Fund, ambayo wale wanaugua mgonjwa wa mambo ya kansa ama diabetes ama hypertension, ile magonjwa yako na kiburi mingi hayawezi kupona haraka. Unaenda hospitali mpaka bili inakuwa milioni 1, milioni 2, milioni 3. Sasa tuko na hazina maalum ambayo itakuwa inagharamiwa na serikali ya Kenya. Hakuna mwananchi tena atauza mali yake ili alipe bili ya hospitali. Bili zote zinalipwa na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni, wacha niwaambie maajabu. Sasa hata hawa community health promoters, mnaona hawa community health promoters hawa hapa Meru County tuko na community health promoters wamepangwa na huyu gavana wenu, gavana Kawira huyu. Tumepanga community health promoters 3,700 hapa Meru County. Hawa community health promoters ambao ni wa Meru County, hawa watalipwa pesa nusu na mimi na pesa nusu serikali ya county italipa kupitia huyu gavana wenu, kwa sababu tunataka matibabu ipatikane kwa kila kijiji katika taifa letu la Kenya. Nyinyi watu wa Meru mnaelewana? Sasa mimi nataka niwaulize, ati kuna watu wanasema ati hii mpango hii ya health hii ya kupunguza gharama ya NHIF kutoka 500 mpaka 300, ati kuna watu wanasema ati hii mpango tusimamishe, wameipeleka kotini. Nyinyi mnakubali hii mpango ipelekwe kotini? Hii mpango iendelee isiendelee?
Mpango ya NHIF tupunguze kutoka 500 ama tusipunguze? Nyinyi wacheni haraka. Nyinyi mnasema mnaniharakisha, kwani mmesikia mimi niko na haraka ya kwenda wapi? Na nikiamua kulala hapa mtafanya nini? Hiyo kama naelewana. Si mimi naweza kuamua kulala hapa? Si nitapata mahali ya kulala hapa? Nitaenda kulala kwa nani? Naona kuna mrembo mmoja hapo amesema niende nilale kwake. Si ndio? Sinaweza kulala hapa jameni? So nyinyi punguzeni speed pole pole, mosmos. Kwa Kimeru pole pole inasema nini? Oh, watu wapunguze speed. Si namna hiyo? Sasa nilikuwa nauliza swali. Unajua kuna wakora wengine wameenda kotini ati wanataka kusimamisha ajira ya hawa vijana. Ati wanataka kusimamisha hii mpango ya NHIF. Mimi nataka niwaambie hiyo mchezo wawache. Tumekubaliana? Hapa vile vile mimi nataka niwatangazie ile barabara ya Kunati. Si ndio? Hii barabara imetusumbua miaka yote. Si namna hiyo? Lakini dawa yake nimepata. Si ndio? Hii barabara sasa nitainyorosha. Tayari nimeipangia vizuri. Hii barabara ya Kunati Kadrethini Mikinduri, si ndio? Kutoka hapa Mikinduri kwenda Kadhithini mpaka ifike Kunati, si namna hiyo? Hiyo barabara mimi nasimama hapa kuambia mimi nitatandika lami kwa hii barabara, si ndio? Vile vile hapa Mikinduri najua ya kwamba kuna mama mboga wengi na watu wanauzia kila mahali barabarani, si namna hiyo? Sasa nimekubali na niko na waziri wangu hapa Alice Wahome na niko na PS wangu hapa Bwana Charles Hinga. Mimi nitarudi hapa kwa wiki 2 kuanzisha soko mpya ya hapa Mikinduri, ndio? Tujenge soko ama tusijenge soko jameni? Tujenge soko, si namna hiyo? Ya mwisho, mimi vile vile nataka niwaambie ya kwamba hii mambo yote pia tuko na barabara ingine tuliongea na huyu, ile nilikuja nikaanzisha pale kwa daraja pale. Sasa mimi nitaenda huko kuianzisha leo, nasikia kuna kidogo imebaki ingine hapo. Mimi naenda kunyorosha saa hii. Si ndio? Tumekubaliana? Sasa hii mlolongo umeniandikia ingine mingi ni ya nini wewe? Huyu anataka maneno ingine yao ya KMTC. Mimi nakubali mambo ya KMTC, tutawasaidia pesa ya kukamilisha KMTC, ndio vijana wetu wauguzi wapatikane, watusaidie kwa mambo ya universal health coverage, tuwe na afya katika taifa letu la Kenya. Watu wa Mikinduri tumekubaliana jameni? Mimi vile vile nimekubaliana na hawa viongozi wenu hapa Meru, bado tuko na watu wengi hawana stima makwao, si ni kweli? Hiyo stima mimi nataka nikubaliane na nyinyi, na nimeweka pesa 1.25 billion ya Meru County tuweze kufikisha nyumba kwa nyumba ya wananchi 20,000 in the next one year. Hawa wabunge wataniambia ni kona gani haijafika stima, ndio tuweze kupeleka stima, tuweke mwangaza, ndio shetani ahame. Mimi ama si mimi nasikia shetani anapenda mahali iko giza, tuweke mwangaza ndio shetani apotee. Hiyo kazi tutafanya pamoja na hawa viongozi wetu. Watu wa Mikinduri tumeelewana? Tumeelewana? Mnasema hii kazi tusukume na mbele, iende mbele ama mnataka tuletewe kitendawili hapa? Kazi iende mbele, tuende pamoja na huyu Mburu wa Buri. Sasa wewe wacha maneno yako, ngoja hapa, lazima tuamwane leo na huyu mtu, si ndio? Mimi nauliza nyinyi, huyu muungwana, huyu mjumbe wenu afanye kazi na mimi ama afanye kazi na kitendawili? Afanye kazi na nani? Afanye kazi na nani? Wale wanasema wafanye kazi na mimi, nione kwa mkono. Wewe sasa mambo yako.
Maneno ya kitendawili utawacha. Sisi tumekubaliana? Maneno ya Azimio atawacha, si namna hiyo? Na sasa atakuwa mtu ya UDA ama? We, maneno ya no pay hapana, sasa ni UDA. Si namna hiyo? Ama mnasemaje? Si ndio kazi itembee haraka haraka? Ama mnasemaje? Ni hiyo ni amri yenu kwa huyu muungwana? Hebu ni wanasema hiyo ndio amri yenu. My friend, amri ya wananchi ndio amri ya Mungu. Ama namna gani jameni? Tumekubaliana? Wewe ngoja kidogo, wacha. Niko hapa na ndugu yangu Rigathi Gachagua. Si ndio? Huyu muungwana Riggy G mnamjua? Awasalimie. Riggy G, salimia watu wa hapa Mikinduri.
Mugeni kairi. Andũ a Mikinduri mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Happy New Year. Mũrĩ o kuo? Mũkaumĩra ũguo kuona mũthamaki witũ William Ruto nĩ inyuĩ mwamũthurire kwĩyendera ka kũringĩrĩrio nĩ mwakena nĩ gũka maendeleo. Hata sisi tumefurahi sana watu ya Mikinduri kwa makaribisho. Tumekuja na rais hapa katika Meru County, ziara ya maendeleo ya siku 3, kwa sababu mlitupigia kura 100 kwa 100 mkatupatia nafasi ya uongozi. Na wega ndũrĩ warĩhwo na ũru, wega ũrĩhagwo na kĩ? Sasa wakati ya watu ya Meru kuvuna kwa serikali ya William Ruto umefika, si ndio? Kwa sababu mlijipanga na huyu rais, na sasa yeye ndiye yako na kisu ya kukata maendeleo na kuleta hapa kaunti yetu ya Meru. Na mimi nataka watu ya Meru tuungane, tuongee sauti moja, tukiwa chini ya huyu rais wetu na mimi, ndio tuweze kusukuma maendeleo. Nitwarekanĩra ũguo? Inyuĩ andũ a Mikinduri nĩ mwatwĩkire wega mũno na njamba ĩno. Tũtiarĩ handũ hega ma. Taniĩ ma ndarĩ handũ haceke. Mũgĩtũiguĩra tha, mũgĩtũhe kura. Kuma ngoro yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. Na kwa hivyo watu ya Mikinduri, huyu Mburu wa Mburi ni rafiki yangu sana. Lakini ningetaka kumuomba Mburu mtu wa Mburi, mũndũ witũ, ũka nyũmba yakwa. Ũka karibia. Nĩ mũkwenda ikare hakuhĩ na mwaki. Aragaikara kũrĩa rũtere-inĩ agĩka atĩa na nĩ mũrata wakwa. Atigane na kũu akoragwo oke kĩama kĩa UDA. Kĩama kĩa UDA nĩ mũkĩũĩ? Nĩ mwĩra kĩragwo? Twauga harambee mũndũ augaga atĩa? UDA. Harambee! Harambee! Mimi nataka huyu Mburu wa Mburi akuje tufanye kazi na yeye na rais. Mmekubaliana na sisi? Mmekubaliana na sisi? Kwa sababu akija karibu na sisi, hata sisi tutakaa karibu na nyinyi. Si ndio? Lakini alifanya mzuri, aliwachana na ile mzee ya kulala. Ile ya kitendawili. Si mnajua yeye? Ni nyinyi mlimwambia wachane na yeye? Si alifanya vizuri? Kwa hivyo watu ya Mikinduri tumefurahi sana. Mwathani amũrathime. Asanteni sana.
Haya, wewe Mpuru Aburi. Haya, sasa tuko na viongozi wengine wengi. Tuko na seneta wetu, wapi seneta? Weka mkono juu. Huyu Kathuri Murungi, pigeni makofi. Tuko na mbunge wetu Kailemia, mama wetu wa kaunti, pigeni makofi. Tuko na Daktari Mwiti, mbunge wetu wa kutoka kule Imenti.